Unawaambiaje wale wanawake ambao ni wezi wa mabwana za watu?
Ai. Yaani nawaambiaje, ukijijua wewe ni mwizi wa mwanaume wa mtu, jiandae kurogwa. Kwa sababu gani? Mimi sitoangalia kama mume wangu malaya, maana wana tabia. Utaloga watu wangapi wakati mume wako mwenyewe malaya? Sasa mimi sitoangalia umalaya wa mume wangu. Yaani wewe na mume wangu wote malaya, lakini mimi nitakuloga kwa sababu wewe ushajua ule mume wa mtu. Kama wewe sio malaya, kwa nini umtongoze? Kwa nini utongozwe ukubali? Ina maana wote tabia zenu moja. Sasa mimi sitoangalia umetongozwa, umetongoza, umejitongozesha, yani mimi naroga. Mimi sikuchanji kisu, sikuchanji nyembe, sikufanyi chochote, ila mimi nakuroga. Yaani mimi naenda kukutengenezea hatari mdoli. Naliweka ndani, nikijisikia kukutia vichomi na kukutia vichomi. Nikijisikia kukutia misingi nalitia misingi, huko unateleza mpaka unadondoka. Yaani nakutia wazimu usiokuwa nao, mwanamume wa mtu sumu. Sio tumeelewana? Na ishieni kwa wanawake hao hao, sio kwa mwanaume wangu mimi. Mimi nina watu, nina wazee wa tiba na ninaloga. Yaani nitakuloga kivyovyote. Yaani nitaloga wanawake 100, 200, hata 2000. Yaani nitaloga mpaka naingia kaburini na kufa.
Lulu White.
Ndio huyo Lulu White.
Na siku hizi inasemekana kwamba wanawake ndio wanaotongoza wanaume.
Wanawake sasa hivi wanajitongozesha, hawana haya, hawana aibu, hawana nyota, nyota yao ya bubu haisemi. Kwa hiyo mwanamke kujitongozesha kitu cha kawaida tu. Yuko lazima mtu aende akalale na mwanaume wako bure asipewe shilingi 100 ili akukomoe wewe na watoto mzalilike, wewe na watoto mfezeke. Yaani mtu anakuchukulia mume wako alafu anatamba, alafu unachekaje na kima? Mimi sicheki na kima, hapana, taka cheza na kima. Ukicheza na mali yangu mimi nitacheza na wewe, na hakikisha nawapa hasara familia yako nzima. Labda nisikujue,